Hujambo mtazamaji wa Fontech TV na karibu katika kipindi unachokienzi cha Yaliyopo Mezani, na hii leo tukiwa tunaenda kuzungumzia kuhusiana na nyimbo mpya, nyimbo ya mwanadada ambaye amekuwa akifanya vizuri katika ulingo wa wasanii hususan East Africa kwa jumla, lakini pia ni msanii ambaye anatokea Tanzania anayejulikana kwa jina kama Zuchu. Zuchu ameweza kutoa kibao kimoja kisafi sana kinachoitwa Mwambieni, na ukiangalia Mwambieni ni kibao ambacho ni kama kinaweza kuwadisi ama kumdisi ex wake, yani kumpatia vidonge kwa ujumla, ambapo sasa pale anasema pia mwambieni kwamba mali yake ishaliwa. Na ukiangalia kwa kina ni kwamba wimbo huu pia kwa style ambao ameweza kuimba Zuchu pale, ambapo pia ni style nyingine safi sana kulingana na maudhui na pia na mistari na vile alivyokuwa ameipanga. Kwa kweli ni nyimbo ambayo inastahili sifa kochokocho na pia imeweza kutrend kwa kiasi cha haja hususan katika mitandao ya kijamii na hata YouTube kwa jumla. So kama hujapata fursa ya kuweza kusikiza nyimbo hii ya Zuchu inayojulikana kama Mwambieni, saa hii unaweza kuingia katika YouTube na vile vile pia kuingia katika Instagram. Hapa basi pia kuna jambo lingine ambalo limekuwa likiendelea kwa sababu mamake Zuchu ambaye ni Khadija Kopa aliweza kucomment katika kuandika katika mtandao wake wa Instagram kwamba tarehe 14 itakuwa tarehe kubwa kwa mtoto wake Zuchu na ni ndoto ya kila mwanamke kuweza kuitimiza ndoto hiyo, ambapo maswali mengi yameweza kuibuka kwa mashabiki na hata pia watu tofauti tofauti kujaribu kujiuliza ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea tarehe 14 mwezi, hakutaja mwezi, lakini yeye alisema ni tarehe 14. Lakini bila shaka pia kwa upande wa Zuchu yeye mwenyewe alisema kwamba tarehe 14 mwezi wa pili itakuwa siku kubwa kwake. Je, ni unahisi tarehe 14 mwezi huu wa pili kutakuwa na kitu gani kikubwa upande wa Zuchu? Ambapo pia duru za kuaminika ambapo zimekuwa hapo ni kwamba pia Diamond amekuwa na mahusiano na Zuchu. Yani hizo ni duru za kuaminika katika mitandao ya kijamii. Lakini hata hivyo labda tujaribu kuangalia kwamba je, hiyo siku ya tarehe 14, siku ya Valentine, je, huyu Diamond Platnumz ndiyo siku ambayo labda atakuwa anaweza kumchumbia Zuchu ama itakuwa ni siku kubwa kivipi kwa Zuchu? Hapa ndipo maswali mengi ambayo kwa kweli yamekuwa akiibuka. Wengine pia wamesema kwamba ni kiki kwa sababu pia Diamond Platnumz anaenda kutoa albamu yake hivi punde, so ni kiki ya kuweza kuinua albamu hiyo. Na pia wengi walisema kwamba pia inaweza kuwa kiki pia kwa Zuchu kuhusiana na nyimbo yake Mwambieni. Na pia kuna Juma Lokole alisema kwamba Diamond yuko na mahusiano na Zuchu, lakini sasa wenyewe hawajabainisha. Labda hiyo siku ya tarehe 14 ndiyo siku ambayo watakuwa wanaweka bayana mahusiano yao. Hata hivyo mashabiki tofauti tofauti katika mtandao wa kijamii hususan Instagram waweza kutoa comments zao kwamba labda Zuchu anaenda kuolewa ama anaenda kuvalishwa pete, ambao pia aliyevalishwa pete kitambo na hakuweza kuolewa alikuwa ni Wema Sepetu, ambapo mmoja alikomenti kwamba tulimuona Wema pia naye alikuwa amevalishwa pete. So haya yote ni maoni ya watu tofauti tofauti, na pia we unaweza kutoa maoni yako. Lakini hata hivyo hizo zote ni dukuduku, hakuna ukweli wowote ambao umebainika kufikia sasa. Lakini hata hivyo unaweza kutoa maoni yako hapo chini kwamba wewe unafikiria ni nini Ni kitu gani mamake Zuchu alikuwa anamaanisha kwamba ni siku kubwa kwa mtoto wake na ni siku gani? Hizi ndizo duru ambazo zinakuwa zikiendelea, na hata pia wewe unaweza kudondosha komenti zako ukasema ni nini na maoni yako ni yapi. Usio kwamba unaitazama Fontech TV, songea karibu na ulimwengu wako. Nitakuwa na kujuza mengi zaidi yanayo trend na kuendelea katika ulimwengu wako.